Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza ligi vizuri, pata ushindi mzuri, matokeo mazuri, goli tatu safi kabisa. Lakini kumekuwa na maoni kadha wa kadha wa wadau wetu, mashabiki wetu wakibainisha maeneo mawili yafanyiwe maboresho zaidi. Unajua siku hizi wataalamu wa mpira wamekuwa wengi na mashabiki wetu wamekuwa na uelewa kidogo wa mpira, kwa hiyo wakiangalia timu wanaona wapi kuna mapungufu, na wengi wamekuwa wakizungumzia eneo hilo la kiungo mkabaji, lakini vile vile wakihitaji kupata mshambuliaji mwingine. Lakini mimi niwaambie tu kauli kutoka Simba ya kwamba sisi kwa upande wetu tulishamaliza masuala mazima ya usajili, lakini dirisha la usajili liko wazi na kocha ameshakaa na timu, ameshacheza mechi kadhaa na timu, yapo mambo ambayo ameyaona. Kama na yeye kocha atakuwa ameona kuna mahala panahitaji kufanyiwa marekebisho, basi atatupa mapendekezo yake na sisi uongozi bila hiana tutatimiza mapendekezo yake. Kwa hiyo niwaambie wana Simba tu kwamba nasubiri kusikia kutoka kwa kocha Zoran Maki. Kama atabainisha kwamba anahitaji kufanya maboresho zaidi kwenye kikosi chake, basi hakuna jinsi, tutafanya hivyo kwa maslahi mapana ya Simba, kwa maslahi mapana ya kufanya vizuri msimu huu. Ndio maana nasema sisi kwa upande wetu tumeshafunga masuala mazima ya usajili, lakini dirisha la usajili bado liko wazi. Kwa hiyo mwalimu akisema nahitaji kiungo, nahitaji kipa, nahitaji beki, nahitaji mshambuliaji, basi inatulazimu kurejea katika makaratasi yetu na kuangalia nani anapatikana na tumchukue kwa ajili ya kuja kumsaidia. Yaani nimeziona, tusubiri tuone muda utasemaje. Kwa sasa siwezi kuzungumza lolote kwa sababu zimesalia kuwa ni tetesi, tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Ndo kawaida usajili ulivyo, unaweza ukawa na plan, mwingine akaingilia kati akaondoka na chombo, mwingine akaja akaingilia kati akavuruga mipango. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida kwenye masuala mazima ya usajili wa mpira wa miguu. Ndio maana nasema tusubiri tuone kama itakuwa ni bao, kama itakuwa ni kofi, muda utaongea. Mzungu, hatujamaliza. Ana hatari huyo.